Asalamu alaikum ndugu zangu. Tumekuja tuna habari njema kwa Watanzania wote, na sio Watanzania tu peke yake, bali Waislamu. Tulishindwa kufutulisha.
Ndugu zangu katika imani, kesho panapo majaliwa, mida kama hii tutafuturisha. Kwa wewe mgeni mwalikwa, tunaomba ufike mapema, tutawatajia kituo na sehemu tutakakokufuturishia.
Kuna watu wanajua wanajiuliza, sasa unafutulishaje mwezi umeisha? No. Yaani kwa mtu kwa tunamdai ile hela ndio kwa kufutulisha. Sasa ametulipa leo.
Alichelewa kutulipa kidogo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, kalipa leo.
Kalipa leo. Kwa hiyo hapa tulishaagiza vya kuchimba na vya kuchinjwa. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia, tutafutulisha. Haijalishi umefunga hujafunga, utafuturu. Kiongozi utafuturu. Niamini mimi. Utafuturu.
Futuru tu. Kwa sababu kuna wale alafu kuna hawa wanaofunga zile siku za ziada watafuturu.
Wewe watafuturu.
Ya, tutawaonyesha ni sehemu gani tutafutulia. Lakini pia tupende kuwapa taarifa kwamba tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa na show Mbeya, sehemu moja inaitwa Omar City, ya katika ukumbi wa Omar
Chunya. Omar City ni ukumbi, sehemu inaitwa Chunya.
Chunya.
Ila
Wanaelewa, wanaoishi sehemu hiyo wanaelewa.
hasa kama hawaishi na wanataka waende kuangalia.
Wapo bwana. Tutakuwa hapo Omar City, tutakuwa na mimi na Ndaro, tutakuja tuwafurahishe. Ndio hivyo, hatujasoma. Sasa wewe umeacha walimu si kama hujasoma tu.
Wewe ndio hujasoma. Sasa wewe ni mwehu, nilikuacha nikuacha nikutosoma.
Elimu yake inakusaidia nini? Umesikia? Msije mkawe msione mtu hana akili.
Hata hebu ngoja kwanza.
Imagine huyu kama anaacha walimu eti achekeshe. Sana unachekesha kweli wewe.
Wewe ni mwehu. No, wewe ndio unachekesha.
Walimu ulikosa pa kwenda, ningekuwa mwalimu mimi hapo tunakuta tiketi zinapatikana kwa walioko Mbeya.
Wewe ndio unachekesha.
Nenda pale Soweto kwa Mbeya Boy utazipata tiketi VIP regular, sawa.
Mungu amesema mtupe 600,000 tufutulishe.